Lakini mimi nashuku, I have very serious concern ya kwamba labda hiyo watoto wanakosa kuachiliwa kwa sababu labda waliuawa. Na tunasema hata kama mliwaua, simpatie wazazi yao mili yao wakazike.
Ni kubwa because ninashukuru watu wameniombea kabisa na wameomba na wanakuja kututembelea, lakini mwisho tukiwachwa na mama usiku, huzuni inatuingia, tunashindwa mtoto ako wapi. Wakati ingine tunajikuta tukilia sisi wote wawili, sababu mama ndiye ako na shida nyingi. Ni kama hata hali yake si mzuri, amebadilika, sio yule bibi yangu nilikuwa najua.
Na mtazamaji, ikiwa ni takriban wiki 2 ambazo zimepita baada ya vijana wa Gen Z kutekwa nyara na watu ambao wasiojulikana, ni huzuni na hofu kwa wazazi wa hao watoto ambao waliweza kutoweka. Familia za hao watoto zimekuwa zikitafuta usaidizi kutoka kwa serikali bila kupata usaidizi wowote. Mpaka wa leo, mtazamaji wangu, hao watoto wametoweka bila kujulikana mahali ambapo walipo. Kimya cha hawa watoto, mtazamaji wangu, kinazidi kuleta wingu la hofu na wasiwasi hapa nchini Kenya. Serikali ambayo inastahili kutulinda bado haijaweza kubaini ni kina nani ambao walihusika kwa utekaji nyara wa wale vijana wa Gen Z ambao wamekuwa wakikejeli serikali ya William Samoei Ruto kwenye mitandao ya kijamii. Na mtazamaji, kuna ripoti ambayo nitakuwekea hapa imeandaliwa na Citizen TV kuhusiana na yale magari ambayo yalitumika kuwateka nyara wale vijana wa Gen Z pale mwezi wa Disemba. Magari matatu, mtazamaji wangu, tayari yameweza kubainika yanamilikiwa na kina nani, na kwa hivyo tarehe 8 Januari mahakama kama vile ambavyo ilikuwa imeagiza NTSA, wamiliki wa haya magari wanastahili kujiwasilisha kwenye mahakama ili kuelezea ni wapi ambako wale vijana walipelekwa baada ya kutekwa nyara, kwa sababu ripoti zinasema ya kwamba yale magari yao ndio yalihusika kwa utekaji nyara wa baadhi ya wale vijana wa Gen Z ambao walitoweka ama ambao walitekwa nyara huo mwezi wa Disemba mwaka wa 2024. Huku familia zinazidi kutafuta haki, zinazidi kuwatafuta hawa watoto wao mahali ambapo walipelekwa. Na ripoti ambazo zinaenea sasa hivi kwenye mtandao wa kijamii, mtazamaji wangu, kimya cha hawa watoto huenda waliuliwa ama maisha yao yamo hatarini mahali ambapo walipo. Hebu sikiza ujumbe kutoka kwa Citizen TV vile ambavyo wameelezea na kubaini ni magari mangapi na yanamilikiwa na nani ambayo yalihusika kwa utekaji nyara hapa nchini Kenya.
Familia za vijana waliotoweka baada ya kutekwa nyara takriban wiki 2 zilizopita bado wanahangaika bila kujua waliko wana wao. Familia hizo zinaamini kwamba serikali ilihusika na kutoweka kwa vijana hao kwa kukejeli serikali mitandaoni. Na huku hayo yakiarifiwa ni kwamba wamiliki wa magari yaliyotumika kuwateka vijana hao wamebainika.
Mwaka mpya umeanza kama uliopita ulivyokamilika kwa familia za vijana sita waliotoweka baada ya kutekwa nyara. Huzuni tele na mioyo mizito zinaendelea kuwakabili wiki 2 hivi bila kuwaona wala kusikia kutoka kwao.
The father of Billy Mwangi is right here in court.
Wazazi wa Billy Mwangi, hasa babake aliyefunga safari siku ya Jumanne kutoka Embu hadi Nairobi kuhudhuria kesi inayohusisha Inspekta Jenerali wa Polisi Douglas Kanja, anaelezea jinsi maisha yamechukua mkondo tofauti kwa kukosekana kwa mwanawe. Kilio mchana na usiku kimesababisha kudhoofika kwa afya zao.
Ile huzuni iko hapa ni kubwa because ninashukuru watu wameniombea kabisa na wameomba na wanakuja kututembelea, lakini mwisho tukiwachwa na mama usiku, huzuni inatuingia, tunashindwa mtoto ako wapi. Wakati ingine tunajikuta tukilia sisi wote wawili, sababu mama ndiye ako na shida nyingi. Ni kama hata hali yake si mzuri, amebadilika, sio yule bibi yangu nilikuwa najua.
Wakati wa kutajwa kwa kesi ya kushurutishwa kwa Inspekta Jenerali wa Polisi kufichua waliko vijana hao, Gerald Mwangi alizidiwa na huzuni na kuangua kilio mbele ya Jaji Bahati Mwamuye. Anasema alipopata habari za kesi hiyo alitarajia kumwona mwanawe kotini, ila alikabiliwa na hali ambayo hakuwa ametarajia.
Nilikuwa nakuja nichukue mtoto wangu na pia IG atuambie ni nani alikuwa Ameabduct mtoto wangu. Lakini nilienda huko High Court sikuwa na mtoto. Hata hao wengine wale ambao watoto wao wamekuwa abducted walikuweko na watoto wao hawakuweko.
Ombi la Gerald Mwangi sawia na wazazi wa vijana Gideon Kibet, Ronnie Kiplangat, Bernard Kavuli, Peter Muteti na Steve Kavingo ni kuachiliwa huru kwao, ambao wanadaiwa kuwa makosa yao ilikuwa kukejeli serikali mitandaoni.
Badala ya kukaa bila kujua mtoto pale yako. Na tunaomba pia maombi nyingi ili mtoto atoke kule. Wale wamemshika wamuachilie na waachilie mpaka hao wengine. Sababu huzuni, mimi hata sikukula Christmas, hata tarehe 25 mimi sikujua ni 25. Nilienda kwa town nikakuta hakuna watu. Ndio niligundua huko ni 25. Hata mama hakuna kitu anafanya, ni kukunywa maji tu, kukula kasnaki kamoja. Sisi wote tuko na huzuni na ni kama tuko wagonjwa.
Billy Mwangi alitekwa nyara Jumamosi tarehe 21 Disemba na watu wanne wakati alipokuwa kwenye kinyozi mjini Embu. Mahakama iliamuru mamlaka ya NTSA kuwasilisha kotini rekodi za wamiliki wa magari yaliyotumika kumnyakua pamoja na vijana wengine. Hilo likisubiriwa, runinga ya Citizen imebaini wamiliki wa magari hayo tata. Gari la kwanza aina ya station wagon nambari ya usajili KCF 035M imeandikishwa kwa Joseph Maina Mwangi. Gari la pili aina ya pickup nambari ya usajili KCA 379R likiwa chini ya umiliki wa Wario Borukiri, na la tatu KCG 089A aina ya station wagon likimilikiwa na Catherine Kalaju. Idara ya DCI imetakiwa na mahakama kuwasilisha wamiliki wa magari hayo mara moja kesi hiyo itakaposikizwa tarehe 8 mwezi huu.
Na mtazamaji, ni visa vya kusikitisha vile ambavyo wananchi wanaendelea kutekwa nyara hapa nchini Kenya, alafu serikali inakana ya kwamba sio yenyewe imekuwa ikijihusisha na hivi visa vya utekaji nyara, ili hali imebainika kabisa ya kwamba kuna baadhi ya maofisa wa usalama hapa nchini Kenya ambao huenda ndio wamekuwa wakihusika kwenye hii shughuli ama ili zoezi la kuwateka nyara wale wa Kenya ambao wanajaribu kuikejeli ama kuikashifu serikali ya William Samoei Ruto kupitia pale kwenye mtandao wa kijamii. Rigathi Gachagua ni mmoja ya viongozi ambao wamekuwa wakisimama na wananchi wengine ili kukashifu hivi visa na kupinga utekaji nyara kwa wananchi. Rigathi Gachagua anaonekana kuna mengi ambayo anayajua, na kama vile ambavyo alikuwa amewaahidi wananchi hivi karibuni, kuna ripoti ambayo atakuwa anawaletea wananchi kuhusiana na ni kina nani ambao wamekuwa wakiendeleza hii shughuli ya utekaji nyara hapa nchini Kenya, na ni wapi ambapo hawa wananchi ambao walitekwa nyara wamekuwa wakipelekwa. Ni habari ambayo Rigathi Gachagua amekuwa akiwaahidi wananchi, lakini muda unazidi kuyoyoma. Vijana walipotea ni zaidi ya wiki mbili, tunaelekea mwezi moja, na wala hakuna hatua yoyote ambayo inaonekana imechukuliwa na serikali. Lakini wacha tusubiri, mtazamaji wangu, kama vile ambavyo mahakama ilifanya uamuzi na kumwagiza waziri wa usalama wa mambo ya ndani Kipchumba Murkomen pamoja na Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja waweze kujiwasilisha pale mahakamani tarehe 8 ili waweze kuelezea kuhusiana na hivi visa vya utekaji nyara kwa Wakenya. Mtazamaji, nitakomea hapo, lakini usiende mbali, nitakuwa narejea hivi punde na mengi zaidi ya kukufahamisha.